Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo aliyeanza kusambaza hizi habari this time around bwana amekuja kufunguka kuhusiana na situation, chanzo cha yote, na pia vile vile moja kati ya sababu ambazo zimesababisha msanii Country Boy kujitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambayo iko chini ya usimamizi au CEO wa lebo hiyo ni Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho amezungumza bwana Juma Lokole ni kwamba amesema kwamba kwanza kabisa moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha Country Boy kujitoa, ametoa sababu mbili ukiachana na zile ambazo alishawahi kuziandika katika kurasa wake wa Instagram, lakini this time around amezungumza tena kuhusiana na issue nyingine, ambapo kwanza kabisa amezungumzia issue ya yeye Harmonize, hadi yeye kitu ambacho kimemfanya Country Boy kujitoa pale. Moja kati ya sababu ni kwamba Juma Lokole amedai kwamba Country Boy ameona kwamba pale hapati mafanikio yoyote, na pia vile vile katika suala la promotion imekuwa ni hafifu, kwamba ilifikia kipindi kwamba Harmonize anapenda sana kutoa video, anapenda kutoa kazi yeye tu, hawapatii nafasi wasanii wake ambao wako katika lebo yake ile ya Konde Gang, ambapo ukiangalia anadai kwamba siku ambayo msanii wake anataka kutoa kazi na yeye pia anatangaza kesho yake anatoa kazi, kitu ambacho kinakuwa kinawanyima airtime wasanii wake. Lakini pia vile vile akadai kwamba kuna kipindi Country Boy alikuwa mpaka anajilipia video mwenyewe na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna incident ambayo ilishawahi kutokea huko kipindi fulani tulimuona Country Boy akiwa yuko Nigeria, ameonana na Davido, alipiga picha pamoja Country Boy na Davido na vitu vingine kama hivyo. Watu wakadai kwamba mbona kama Harmonize alikuwa hataki mafanikio ya Country Boy, imekuwaje amemkutanisha na watu wengi tu akina Sarkodie, Davido na wengine wengi, ambapo yeye mwenyewe Juma Lokole amedai kwamba moja kati ya sababu ambazo zimefanya Country Boy kuamua kutoka pale Konde Gang ni hiyo safari ya kwenda kule Nigeria, ambapo kuna tukio lilitokea ambalo lilimkera Country Boy kwa namna moja au nyingine, ambapo awali Juma Lokole bwana amezungumzia issue hiyo kwanza ya kwamba Harmonize amekuwa yeye akitoa ngoma mfululizo, matukio kila siku, kiasi kwamba wasanii wake wa pale Konde Gang walikuwa hawapati airtime. So Juma Lokole amezungumza.
Chunguza toka yule msanii ameingia pale kwenye ile group. Hey, ndugu yangu anatambulisha wimbo saizi. Masaa 2 baada ya yeye kutambulisha nyimbo, kibosi kashatambulisha nyimbo, Insta story kashaandika jamani natoa nyimbo. Umeona?
Yeah, so hiyo ni moja kati ya sababu ambazo amezizungumza Juma Lokole kuhusiana na hiyo issue ya kutoa ngoma.
Sasa umpi nafasi msanii. Watu hatujui. Mimi toka ukiniambia sasa hivi toka ameingia kwenye lile group mpaka leo hii nyimbo gani ambayo mimi naijua sijui.
Kana ametafutiwa connection.
Yeah, sasa baada ya hapo ni kwamba Juma Lokole aliulizwa tena kuhusiana na issue ya kwamba mbona Harmonize amemtafutia connection Country Boy mpaka Nigeria. Tumemuona Country Boy bwana ameonana na wakina Davido na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri katika game ya mziki wa huko Afrika Magharibi ikiwemo Nigeria pamoja na Ghana, ambapo yeye Juma Lokole akadai kwamba inasemekana kwamba alivyoenda kule Nigeria bwana kuna incident ilitokea ambayo pia ikamweka katika matata Country Boy, na moja inawezekana ikawa ndo sababu moja wapo ambayo imechochea mpaka yeye kujitoa katika lebo hiyo ya Konde Gang, ambapo Juma Lokole amedai kwamba kule Nigeria, safari ya kwenda Ghana hiyo ilikuwa walikutana, walimfuata Sarkodie pamoja na Burna Boy, lakini wakati wamekutana nao ni kwamba kuna producer mkubwa sana kule, producer ambaye anafanya production ya video, producer mmoja mkubwa sana kule Nigeria alitaka kufanya kazi na Country Boy, kitu ambacho Harmonize yeye alizuia, akadai kwamba anataka kwanza kama huyo mtu, kama yule producer anataka kufanya kazi na Country Boy, ilitakiwa afanye kazi kwanza na Harmonize and then atafanya na Country Boy. Hicho ni kitu ambacho Juma Lokole amefunguka pia.
Ilikuwa hivi, mimi ndo nakusema kwa mara ya kwanza. Walivyoenda kule kuna producer alimpenda yeye.
Alimpenda Country. Yes, alimpenda. Kumpenda kana ni kwamba kumpenda vile swag zake nini, kwamba huyu anafaa, yes, anachokifanya huyu bwana, mimi nataka nifanye naye, nampa zawadi ya kufanya naye video kali. Nafanya naye video kali yani ya kinyamwezi. Bosi kasikia. Bosi unamfanyaje video kali kwa huyu afanye video kali kuliko mimi, kushinda mimi? Story ilikuwa hivi. Mimi ndo nakutana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza pia Juma Lokole kuhusiana na hiyo issue ya kuonekana Country Boy akiwa yuko kule Nigeria, wakaenda mpaka Ghana na vitu vingine kama hivyo. So Juma Lokole bwana amefunguka hayo, amedai kwamba sababu ambazo zimemfanya Country Boy bwana kujitoa pale Konde Gang zilikuwa ni nyingi. Hizo ni moja kati ya sababu ambazo Juma amefunguka. Sasa wadau wa mziki bwana, kuhusiana na hii issue, watu wameisikiliza hii interview vizuri kabisa mwanzo mwisho, wamechanganua vitu ambavyo anavisema Juma Lokole. Kila mtu akaja kuweka maoni yake kuhusiana na hivyo vitu ambavyo Juma amekuwa akivizungumza kuhusiana na issue ya utata ya wa kujitoa Country Boy pale Konde Gang kwa Harmonize, ambapo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano, kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Kiswaswadu 2019 anasema kwamba Juma ana chuki sana na sijui kwa nini. Ashawahi kujiuliza hizo chuki, alishawahi kujiuliza hizo chuki zake atajibu nini kwa Mungu? Na kumbuka hapo anawagombanisha wasanii wetu, anawagombanisha wasanii wetu yeye mwenyewe. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Duli underscore B-boy Beat amesema kwamba bwana producer mbona hatengenezi video? Maproducer wanatengeneza nyimbo yani audio. Yani of course Juma wakati anazungumza hizo habari alikuwa kuna sehemu amejichanganya mwenyewe, akasema kwamba ni producer and then baadaye akasema kwamba issue ya video. Kikosi Screen Printing amesema kwamba bwana amwambie Rayvanny anunue views, Rara imelala huko YouTube, akiwa anamaanisha kwamba of course mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa 2022 ni kwamba Rayvanny bwana ametoa video inakwenda kwa jina la Rara, yani RARA, ameiachia huko video YouTube huko na haijafanya vizuri, imebuma. Kwa hiyo amemwambia kwamba ni bora akamshauri Rayvanny akanunue views huko, amebuma. Huyu hapa mwingine anaitwa Nas Faisal amesema kwamba bwana waziri wa umbea Tanzania na kuamini sana. Huyu hapa mchokozi wa Insta amesema bwana Lavalava huko kimya kwa nini? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa John Alembi amesema kwamba bwana hata mimi sijui nyimbo ya huyu kijana, niko Kenya. Ameandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba uzuri Konde yeye, huyu anakwenda kwa jina la Seta underscore Cuts amesema kwamba uzuri Konde yeye keshawasoma muda sana, so hana mpango, anawaacha na akili, anacheza na akili zenu pole pole. Kuna mtu hapa anaitwa Msukuma underscore 22 amesema kwamba bwana ya Msukuma underscore 22 amesema kwamba bwana Juma kaongea fact sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Patrick JM 95 underscore amesema bwana eti alikuwa anafanya vitu something, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Unazungumziaje kitu ambacho Juma amezungumza kwa mara nyingine tena? This time around amezungumza katika interview, lakini hapo mwanzoni awali alizungumza, aliposti kwa maneno katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao ndo alianza kuvujisha hizi story kwamba Country Boy anajitoa Konde Gang. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.